Lakini sasa hujatuambia tuambie ni kazi gani umkujia basi mjomba.
Nitakuja kwenye comment section. Naja kwenye comment nitaandika hapo, alafu watu watajua.
Jamaa jamaa sasa bana we, wallahi, yani ukiamua mtu na furaha ndio kasi kama leo. Yani imagine leo nimekuja hapa airport kwa stori zingine tofauti kabisa yani.
Au sio?
Alafu sasa ukishafika hivi ndio wapatana na brother man.
1 2 1 2 huyo wenyewe naitwa.
Yaani huyu jamaa anamwacha mtaani, jamaa huyu jamaa anamwacha Kenya maji. Sasa hii amesafiri kumbe.
Lakini usisahau mimi ni shabiki wako namba moja bwana.
Eh, mazee nakubali.
Ushaona?
Oh.
Lazima tuchukue jipicha kwa niko na bonge la star hapa, au vipi?
Upataje kazi rahisi rahisi. Unajua uliniuliza, nakumbuka uliniuliza vipi job nini na nini, nikakwambia subiri maagent, subiri subiri.
Hivyo hivyo tu maja. Wajua neema, wajua risk kama ipo ipo na kama ipo haipo.
Uliendaje?
Sawa na mwenyewe pia nafurahi kwa mali kama hapa na ni neema tunaweza sema hivyo ama vipi?
Ah, bro. Ushuka saa ngapi wewe?
Ah, nimekuja mida kama ilikuwa mida kama saa mbili mbili tatu tatu hivi.
Ah, na sasa naona sasa ni saa 4 sasa hivi.
Eh, yeah. Sasa nakuona randa randa hapa nasema jamaa labda atafuta ma contact nini au sio?
Oh. Kuna zi bro mazee, kuna mtu alikuwa ameniambia nije nimchekie. Kuna sister du fulani kutoka Mombasa ambaye alikuwa amesema sister yake ni kama amepotea.
Oh, yeah.
So amenichapia nije hapo. Mimi natoka kazini bro. Kutoka job direct naja hivi.
Nakubali. Lakini sio kazi juu ya kazi.
Sasa unajua mimi nimekuwa nani, nilikuwa nazunguka nikacheki yule mjomba ndiye yule.
Eh.
Nikasema acha nimcheki kwa sababu naweza nikaongea na yeye akakubali. Sasa nilikuwa na wasiwasi nasema huyu nikiongea naye atakubali.
Yenyewe yenyewe. Mwenyewe nilivyo kucheki kwa mbali nikaona do. Lakini nikasema hapa mambo ya kuuliza maswali.
Unajua mimi nakuuliza swali moja pekee yake ambaye najua very well ya kwamba mafans wa KG wanataka kujua hiyo swali.
Kazi na wenyewe wanangu. Oh, naambia. Au sio kama mimi pia shabiki wako.
Mambo ya kazi, mazee watu wengi wanauliza stori za kazi. Wewe umepataje pataje huyu jamaa toka Kenya jana. Huyu jamaa toka Kenya leo. Jana amefika leo hapa. Una ndege gani?
Au sio? Qatar Airways kawaida.
Direct ndio kutoka Nairobi.
Eh, direct kutoka Nairobi.
Sasa hebu niambie wewe umefikaje fika? Ni hadi wewe umetumia agent gani na ni kazi gani umekujia?
Ah, wajua kiukweli kutaja agent.
Waambie tu jana. Eh.
Sikatai kutaja agent lakini wajua wakati mwingine pia maji wanazengua. Kwa sababu mimi nishaelekezwa kwa agent mwenye ambaye ameshafirisha watu kiukweli, lakini pia nikaenda nikakosa. Ushaona? Nipiga ma medical nini zote hizo, lakini mwisho wa siku hakuna mali nilienda. So hii bwana, kama bahati nasibu, au sio? Wewe jaribu tu popote, kukiambia kuna mtu bora kwa makini, usitoe pesa mpaka uone visa yako nini, ushaona?
Oh, wallahi umeongea kitu cha maana ambacho mimi
Kwa sababu unaweza kulekeza mahali alafu baadaye watu watakuja kuja na bila simu.
acha nimkate mdomo. Ona baadaye ni kweli. Watu wengi wako nayo tabia. Unaweza pata mtu anakuambia niambie agent wako ile safiri naye. Maskini kumbe wewe ulifanikiwa na agent wewe.
Ushaona, nyingi zinatokea.
Lakini mtu mwingine akienda labda visa haitatoka alafu pesa shatoa. Alafu aje kuambia wewe si uliniambia agent anaweza nini na nini.
Kweli.
Kuna hizo cases.
Ishatokea nyingi sana kwa sababu yeye naye pia anafaa kutafuta kazi.
Exactly. Leo nilikuwa na hata leo kuna mtu mwingine amenifuata kwa Facebook ananiambia nipe namba ya agent. Namuuliza uko wapi? Nimemuuliza tu swali rahisi. Wewe uko wapi wewe? Nipe namba ya agent. Mimi na agent ambaye namjua ambaye namfahamu anatoka Mombasa.
Sio?
Mimi mtu amekuja ananiambia nipe namba ya agent. Nimemuuliza uko wapi? Kwa sababu mtu labda yuko, hebu niambie mtu labda anatoka Kisumu, wewe uko Mombasa.
Hiyo noma hiyo. Unajua ukiangalia cha msingi kila mmoja ajaribu bahati yake.
Zwari si ndio?
Ajaribu bahati yake. Bora tu kuwe makini kwa sababu unaweza kumwelekeza mtu hapa kaenda pigwa, utaona?
Eh, exactly. Nani atalaumiwa hapo?
Utaonekana wewe ndio umetoa mchongo, unaonekana mkula nyote hapo.
Ah, KG alinicheza blanda na agent wake akaenda na pesa. Oh, mazee tukaribisheni msee wetu.
Au sio?
Na tumwambieni tu ukweli kwenye comment.
Eh.
Tumwambie kile kitu atakuja patana nacho.
Na yale mazuri na mabaya yote jipange, au sio?
Mwanzo hebu niambie weather umeonaje kuingia? Weather.
No, noma.
Eh?
Noma. Yaani vuke jingi sana.
Unasikia wewe umvuke. Mnaona hata kamera yangu leo haifanyi feti. Unaona kamera yangu haifanyi fiti. Ni
Wewe mzee si kama hii siku.
weather inachapa, weather inapiga vibaya. Sasa hivi tunapiga 44 degrees Celsius.
Siwezi jua kwa sababu mgeni wanamtajuaje?
Lakini sasa hujatuambia tuambie ni kazi gani umkujia basi mjomba.
Nitakuja kwenye comment section. Naja kwenye comment nitaandika hapo alafu watu watajua.
Jamaa ngataa. Lakini kazi ni kazi, au sio?
Eh, kwenye kazi ni kazi, bora tu ujane.
Bora maokoto yani. Watu wengi
Alafu uzuri unatoka home ukijua unaenda kufanya kitu gani, unaona?
unkuja kufanya kazi. Cha msingi utulie bro.
Yenyewe.
Mambo ya mademu mazee huku mademu tunaona nao wengi. Nakwambia kweli, mademu mazee tunaona nao wengi bro.
Unasikia kuna wenye wanakaribisha Stella, sio? Kama yupo mwenye anataka kukaribisha wageni.
Mademu doa tunaona nao wengi. Kama unkuja kwa sababu mademu utaumia.
Sina sia Gulf country kuna sheria.
Sheria ziko lakini wajua ukizeeka sasa hivi utakuwa mgeni, utakuwa nile una wasiwasi, lakini I'm very mature. Ukipiga baada kama miezi ama miaka kadhaa utajua na mwenyeji wewe, na ukiona skati utazitaka wewe.
Au sio?
Sasa hapo ndo utajiumiza brother.
Mimi nakwambia, oh, na cheka cheka ni mara ya kwanza utakuja kumbuka hii video, utacheki hii video na hii video.
Allahumma dhalika na a'udhu billahi min dhalika bana, hatuko huko bana. Unaona?
Ehe, bana mimi nakuombea yani umkuja kwa sababu ya kazi.
Lazima tujikinge. Mimi baba watoto saba mwanangu.
Au sio? Mashallah.
Eh, yeah.
Ehe, sasa tafutia watoto wako bro. Tafutia watoto wako.
Kabisa, tafuta ugali.
Alafu huu mimi najua alikuwa ameoa, alikuwa Kenya huyu.
Anyway, cheki cheki wewe.
Wewe hataki hiyo story. Lakini mimi huyu
Hapana zi, angalia masasi mwanangu, angalia gari la hata tukue gari bana, hata tukue gari.
fresh.
Tazidi.
Oh, jamaa bana mimi nasikia raha kwa nana mzee.
Wewe poa.
Poa poa.
Tazidi wa pamoja 1 2.
Naisa kofia yangu mimi mpa kofia yangu jamaa tena tena nao.
Hiyo ishaenda hiyo.
Huyo jamaa yuenda zake. Huyo jamaa. Oh, so guys, yani ni kitu kimoja ambacho nilikuwa nakwambia, umeona nao jamaa hapo kwa baadhi nasikia raha. I'm really really happy to meet this guy kwa sababu it has been long time. Ni mtu ambaye nimempeza mtaani almost 3 years. Sasa nimekuja patna airport mwenyewe, nafika airport kwa minajili ya story nyingine tofauti kabisa hapo imeleta airport. Kufika hapa napata na mtu ambaye yani nimemtoa mahali ambapo yani yeye mwenyewe tu hakujua kama namtoa yani. Lakini sasa let me say that I'm happy to meet him na tumkaribishe tu Doha fresh kabisa, ndivyo naweza nikasema. Love guys, ndio hivyo ambavyo nilikuwa nimwambia kwamba bana, maagent wote sio wote ukweli, sio maagent wote ni ukweli. Kuna maagent ambao wao waliweza kusafirisha watu, baadhi ya watu kadhaa wanaenda mpaka airport, wanapiga piga mapicha pale airport, waonyesha kwamba bana, mimi nimesafirisha mtu fulani, angalia huyu nimemsafirisha mimi, nimemsafirisha mimi, anakupiga picha na wewe utakubali. Kwa sababu gani? Si utaona mwenzako anasafirishwa, mwenyewe umemwona yuko airport. Lakini sasa once ukishakubali my friend, hujui kumbe ile ilikuwa ni zware yake, ile ilikuwa ni zware yake peke yake, amepata na amesafiri. Wewe ukijaribu hivi, anakwambia toa pesa, na kwa sababu unajua kuna mtu fulani ambaye amesafirishwa na huyo the same agent, utakuwa na ule hakika pesa utazitoa, na once zile pesa ukishazitoa, labda zibounce, ile kazi isiwe isipatikane. Isipatikane ile pesa, unaanza kumlaumu yule mtu. Sasa watu wengi sana wanakuja kwa comment, unasikia mtu anakuuliza KG, wewe ulisafirishwa na agent gani? Acha kutupa agent mwingine, wewe ulisafirishwa na agent gani? Mimi yule agent ambaye alinisafirisha, hata nikwambia, aliacha hiyo kazi ya agent, aliacha hiyo kazi ya agent, si agent tena. Mimi nikatafuta na mtu kwa kazini yangu, analiacha hiyo kazi yake. Na si safari moja ilikuja ukabounce unarudi, unakuja una bounce unarudi, mpaka kuja upate mahali ambapo unasema sasa hapa acha ni sustain. So unaona watu wengine pia nishaona wanapata mtu labda yuko anamwona mtu ako Qatar ama Saudi ama Dubai anafanya kazi smart, anamuuliza nipe namba ya agent wako alikusafirisha. Tusidanganyane na hiyo story. Maagent wengi sana wako na uwezo wa kusafirisha watu, lakini kuna time inafika ile tenda labda ya kosa tenda ama tenda za chelewa ama vitu fulani ambavyo labda yeye agent alikuwa anaweza kuvifanya hapo mwanzoni, sasa hawezi kuvifanya tena. Alafu unacheki una ile imani sana ya juu ya kwamba huyu alisafirisha mtu fulani, kwa hivyo pia mimi niko na hakika ataweza kunisafirisha. Mwisho wa siku ina bounce, pesa yako inaliwa, hakuna mahali ambapo unaenda. So guys, let's be reality. Na let me repeat this story. Kuna story moja ambayo nilifanya kuhusiana na zile kazi ambazo zinapatikana Dubai na Qatar ambazo watu kama wameziongelelea sana. I need to talk something about this. Watu na wengi sana wananifuata kwa TikTok ya KG Chipande, wengine wananifuata kwa Messenger, that is Facebook ya KG Chipande. Nashukuru you guys for approaching me, but problem ni moja, you don't cooperate. Mimi niliwaambia mimi si agent, nikamwambia mimi I'm just here turekebishane, tuambiane yale mazuri na tukatazane yale maovu. Na kama kitu ni kiovu, kuliwa pesa na agent ni kiovu, tutakuja hapa turekebishane. So ukikuja kwa inbox yangu ukiniuliza nipe namba ya agent, alafu uanze kuniambia ni biashara. Of course ni biashara, lakini mimi hiyo agent hanilipi ili nifanye biashara. Mimi hanilipi agent, ni vile alisafirisha mtu ambaye namfahamu, najua si muongo, na nikiongea naye ni agent ambaye naongea naye fresh, yuko sawa, najua si muongo. Sasa isifike time wewe uje unicommand ama uje uniongeleshe as if unataka kunilipa ama as if mimi nafanya hiyo kazi kwa ajili ya kulipwa. No, it's not that way. Ukija ukiniomba namba ya agent mzuri ya kusafirishe, ni mimi nakupa kwa imani yangu mimi mwenyewe nimependa, na nitakwambia chukua namba hii, mpigie simu, onana na yeye, fika kwa ofisi, usilipe pesa kabla hujaonana na huyo agent. Nitakwambia reality, hata kama ni agent namjua. Another thing, nitaka kujua mi agent wangu yuko place fulani, nataka kujua wewe umetoka wapi. Usinifuate hapo umetoka Kajiado, umetoka Nairobi, umetoka labda mbali na ile place ambayo agent wangu yuko. Tutakuwa tunadanganyana. Utatumia tikiti almost 5000 ili ufike yule agent. Ukifika kule agent akuite registration, lazima nikuulize umetoka wapi. Wengi wamekuja wamecooperate vizuri, lakini leo unaongea na hasira kwa sababu kuna mtu amenifuata after kumuuliza umetoka wapi sister, anza kuniambia we kazi yako ni kunipa namba agent ama nikuuliza nimetoka wapi. Just imagine mtu anauliza swali kama hilo, amenikatisia mbaya sana. So guys, isiwe si kwa hasira, poleni sana, but it is what it is guys. And let me say that this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.